Soka Online. Dakika chache zijazo tunakwenda kushuhudia hapa mchezo wa marejeano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, preliminary round, Young Africans dhidi ya ZALAN. Na mchezo wa kwanza Yanga walifanikiwa kushinda kwa mabao 4-0. Ni kama mchezo umeisha hivi. Wewe una maoni gani juu ya hilo? Ni kama kweli umemalizika ama pengine tutarajie kuona surprise kutoka kwa ZALAN?
Mchezo haujaisha. Mchezo ni dakika 90 za mchezo wa kwanza zimemalizika. Kwa hiyo kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Yanga wameondoka na ushindi wa goli 4, ushindi mkubwa, lakini tunaona duniani kokote kila kitu kinawezekana. Watu walishakupindua goli 6, watu walishakupindua goli 5. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea kwenye football, lakini ukizungumzia uhalisia wenyewe sidhani kama ZALAN wana uwezo wa kupindua meza, hasa ukiangalia quality yenyewe ya wachezaji wa Yanga, quality ya timu kwa ujumla, muunganiko wa timu kwa ujumla ulivyo, matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata kuanzia mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi wanapoelekea. Ni timu nzuri ambayo tayari imejijenga na ina mwendelezo wa matokeo mazuri. Kwa hiyo nadhani wanaweza kuishia pale walipoishia kutokana na quality yao, lakini pia morali ndani ya timu. Hasa ukiwa unashinda mechi mfululizo kuna uwezekano wa kuendelea kufanya vizuri zaidi, japokuwa kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Young Africans wanaingia leo wakiwakosa baadhi ya wachezaji, lakini sioni hilo kama likiwa tatizo kwao. Ingekuwa kidogo timu ambayo inaleta ushindani mkubwa, tungesema labda huenda yanaweza katokea mengine, lakini so far naona kabisa Yanga wanaenda qualify kwenye nafasi ambayo inafuatia.
Pengine kuwa na nafasi kubwa kwa Yanga kwenda katika hatua inayofuata imepelekea kuwa ni idadi ndogo ya mashabiki licha ya kwamba kiingilio kimeshuka mpaka 2000 kwa mzunguko.
Kwanza mchezo wenyewe hamasa imekuwa ndogo, lakini pia ubora wa timu ambao wanakutana nayo haileti mwamko mkubwa. Matokeo ambayo walikuwa wameyapata pia yanatengeneza hamasa kuwa ndogo, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Yanga tayari wamesha qualify katika raundi ambayo inafuatia. Kwa hiyo nadhani matokeo yangekuwa labda utofauti wa goli moja goli mbili, huenda wangeongezeka zaidi, lakini pia hamasa ingeongeza chachu fulani. Kwa hiyo hilo nadhani ndio limefanya mashabiki washindwe kujitokeza kwa wingi kutokana na quality ya timu ambao wanakutana nayo, lakini pia matokeo ambayo waliyapata wanaona washamaliza. Ndio nature wa Tanzania walivyo na ndivyo mashabiki ambavyo mara nyingi wako hivyo.
Bwana mzee wa Zengo David Felician, kwa dakika moja tu tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani leo?
Kwanza mimi niseme tu kwamba tayari kutokana na timu jinsi ambavyo ilivyo, mazingira yake ni kama game ishamalizika hii. Yanga hawana cha kupoteza, na ndio maana umeona hakuna shamla shamla, hakuna hamasa, kwa sababu wanajua kwamba hii timu sio yenye upinzani wa namna hiyo, ingawa walionyesha kuzuia ule mchezo wa awali ambao Yanga walipata magoli 4-0, walizuia sana jamaa kipindi cha kwanza, Yanga hawakupata goli. Lakini kwa mchezo wa leo, kutokana na namna ambavyo walionyesha kiwango ZALAN, inapelekea kuona kwamba kama Yanga tayari walishamaliza game. Ingawa wanasema katika mchezo wa soka usidharau timu. Hakuna sehemu ambayo unatakiwa udharau timu sehemu yoyote. Lakini hii haiondoi ubora wa Yanga na udhaifu wa ZALAN FC. Kwangu mimi no doubt Yanga tayari wameshasonga mbele, wajipange tu kuona namna gani wanaweza kumkabili St George ya Ethiopia ama Al Hilal wa Sudan.
Hauna baya mzee wangu.
Asante sana.